Mambo vipi?
Safi bwana.
Kama kawaida 6-1 mzee.
Nzuri tu sana.
Mechi iliyopita ndani ya KMC Yanga kashinda 6-1, leo 6-1. Inawapa tafsiri gani wapinzani wenu?
Yanga anataka timu dhaifu. Anataka mara nyingi na timu dhaifu. Kama mechi za tafu ya JKT ameshindwa kupata hata goli hata moja. Hata offside ameshindwa. Kwa Yanga hizi ni mechi zake. Ila anakufanya sawa si la ubingwa sahau. Hatina kushinda hizi goli 6. Ila 6 8 tutamwadhibu sisi kama sisi. Sisi tunaomba hivi hivi. Sisi tunataka mechi yao iwe tu suluhu basi. Sisi tunaombea suluhu mechi yao.
Yaani alukeluke sare tu ndo mnataka nyinyi.
Sisi tunaombea suluhu. Na Yanga ukiwaambia tunataka suluhu mechi yenu wanalalamika. Wanakuwa wakali.
Kitu gani kinafanya wewe wakali?
Sisi tunaambia mechi yao ya Yanga tunataka tu suluhu. Hataki tuwafunge, hataki tunataka tu suluhu tu.
Bwana, una utamaduni wa kuvaa jezi ya mnyama kila gemu ya Yanga. Leo nimekuona na t-shirt, changamoto nini? Unaogopa?
Kwanza nikuulize kitu hapa, pana ulinzi hapa.
Ulinzi upo.
Waache kunipiga hawa. Waache kunipiga.
Wanakupiga.
Wanatupiga sasa hivi. Yaani ukija na jezi, ukiongea tu kama hivi, ukiongea wanakupiga vibao. Kama unaona mechi ya JKT kule, wamenisumbua tu kama hawa. Kwa hiyo sasa hivi wana tamaduni yao, kuna mtu wa Simba anaongea na vyombo vya habari, wanaanza kupiga, unaona kama hapa umoja na vurugu. Wewe unashuhudia umoja na vurugu hapa.
Utani wa jadi unakufa sasa.
Ya mimi nishawaambia mashabiki wa Yanga. Mimi nikiingia uwanjani nataka nipige, amepiga hela yake.
Kivipi?
Amepiga hela yake. Mimi sipigani ngumi, mimi huu mwili wa mapenzi huu. Huu mwili wa mapenzi, mimi sipigani ngumi. Nishawaambia mashabiki wa Yanga nataka nipige, amepiga hela yake. Mimi
Sasa nini kinafanya mpaka wanawapiga watu au soka limewashinda?
Waishapagawa. Waishachanganyikiwa.
Wamepoteana.
Kuanzia msemaji wa Ally Kamwe, kuanzia mashabiki wote waishapagawa, wameshachanganyikiwa. Wewe fuatilia sana.
Wanashinda lakini
Wanashinda, wanashindaje? Wanashinda wana furaha. Wanashinda wana furaha.
6 hat-trick ya Azizi hawana furaha mzee.
Penalti mbili. Sio kwa sema Simba anapewa penalti mbili, mwenyewe penalti mbili wamepewa leo. Wewe Simba unaweza kuwa penalti, wamepewa penalti mbili na wameshinda. Hizo penalti wanazopewa Simba hizo sisi tunashinda hizo hizo. Yes, usikii kulalamika Simba refa, usikii kulalamika nini. Jana hapa tumepata vitu vya ajabu. Na mimi nina ushahidi. Tumekamata Urusi hapa. Watu wanaganga tu hapa, wamefukuzwa, wameacha Urusi wao na ushahidi upo kwa mle ndani tumeuona. Kwa hiyo wacheze mpira. Wacheze mpira, wasingizie waamuzi, wasingizie, yaani wasiwe mambo ya Urusi. Tucheze mpira.
Kwa hiyo leo hata malalamiko ya penati hamna leo.
Usikii tena hizo habari. Sasa hivi watabaki tu refa refa. Leo sio wameongoza kwa muda. Wameongoza kwa muda leo. Mimi nakwambia, siku ya kasi juu utasikia na kelele. Refa. Ni mata kiongozi wao leo ameadhibiwa, ameonywa, ametoka kwenye nizamu. Kwa singizia marefa. Tucheze mpira. Mbele zote wajui maana mpira. Ukija uwanjani
Hizi sita wewe hazikutishi kabisa.
mimi hazinitishi. Sasa zinitishi. Unajua mimi najiamini, timu yangu naiamini.
Unajiamini nini?
Sasa hivi timu yangu imekuwa nzuri, sasa timu yangu inafanya yani inacheza mpira mzuri sana ushambuliaji. Wenyewe Yanga wanajua hilo.
Dube kamfikia Ateba leo.
Sawa, huyo Dube anapata nafasi 10, anapata goli moja. Mimi hanipi pressure.
Ateba hapa clear chance na mwenyewe alikuwa anamwaga. Wana Simba ili amlisemi kwa nini?
Tukiongea ukweli kwa sasa hivi ligi yetu hatuna ma forward yani. Tuzungumzie ukweli, hatuna ma forward. Tuongee tu ukweli, hatuna ma forward. Mpaka hii round mechi ya 19 inaenda forward na magoli 9, kweli mjomba. Kipindi cha kina Kagere mtu ana goli 19, mtu ana goli 20, kipindi cha kina Mayele.
Sio mabeki wanajikaza sana.
Hamna beki imara, angalia sasa clear chance unazikuta kama juzi Ateba yuko yeye na wavu, mtu anapiga nje. Leo Dube anapewa pasi ngapi na Chama, juzi anapewa pasi na Chama clear. Sio tuongee tu kweli, sasa hivi ligi yetu haina ma forward wale makatili. Wale njaa magoli, ligi yetu haina ma forward makatili.
Ile kina Mayele, Kagere wale hawapo.
Leo hawapo leo. Uone kipindi kile kina Boko, kina Mugalu, mtu ana goli 20, mtu ana goli 21. Hii sasa hivi ligi yetu haina. Hii sasa hivi tuna viungo wengi washambuliaji, viungo ndio wanatusaidia sana.
Na Namungo Jumatano hapo unaizungumziaje kwa dakika moja?
Na Mungu kule kwake sinaga historia nzuri, mechi mbili imetoka naye suluhu. Ila mechi hii na Mungu ajiandae. Maana mnyama sasa hivi ana njaa, mnyama anataka ubingwa.
Ajishikilie Namungo.
Kwa hiyo sisi tuna njaa kali. Yaani amekuja wakati mbaya na Mungu. Sisi tutamlalua tunavyotaka sisi.
Bwana, mimi niseme shukrani kwa time yako.
Asante ndugu yangu.
Haina noma.
Poa, shukrani.